Mtazamaji wa Star TV, heri ya mwaka mpya, heri ya mwaka 2022. Nikukaribisha sana katika Amka Tumsifu Mungu. Kama ilivyo ada, huwa tunakutana hapa kila Jumapili kwa ajili ya kuzungumza masuala kadha ya msuyo Mungu, nawe mtazamaji, ili uweze kunufaika na kuelimika kuhusiana na kile ambacho tunajadili hapa sisi watangazaji, yawezekana Mwanza, Dar es Salaam, tukiwa na wageni wetu hapa, wachungaji hawa, maskofu, walimu. Lengo ni wewe kukupa elimu ya kumfahamu Mungu na kujua kwa nini upo duniani, jukumu lako ni lipi, na mengineyo mengi. Langu jina ni Athumani Mihula, na kwa siku ya leo mada ambayo ipo mezani nitakwenda kujadili hapa na mgeni wangu ni umuhimu wa kumshukuru Mungu. Hiyo ndio mada yetu kwa siku ya leo. Basi na wewe utapata nafasi ya kututumia ujumbe mfupi wa maneno kupitia namba ambayo unaiona hapo katika runinga yako. Tuma kile ambacho kinaendana na mada yetu kwa siku ya leo, nami nitakuja kusoma pale muda utakapofika. Mgeni wangu hapa Dar es Salaam ni mchungaji na pia ni mwalimu huyu Onesmo Nyakamwe, anatokea kanisa la Pentekoste Tegeta hapa jijini Dar es Salaam. Tutafahamu mengi kupitia uwepo wake hapa na mada ambayo ipo mezani kwa siku ya leo. Mwalimu, mimi nikusalimu, habari ya asubuhi. Kwema kabisa.
Nzuri sana, wema kabisa, tunamshukuru Mungu.
Karibu sana. Ni mwalimu, mchungaji, kipi bora?
Yeah.
Au yote?
Yote.
Yote. Karibu sana tena.
Asante, tumevuka mwaka mwingine, tunashukuru sana.
Heri ya mwaka mpya kwanza. Mambo yanaendaje?
Mungu ni mwema.
Mwaka unaenda?
Mwaka unaenda, tutaenda, malengo yatatimia.
Mipango itatimia? Sawa, mimi sasa pasipo kupoteza muda nikupe nafasi ya kumsalimu mtazamaji. Walau dakika moja, msalimu mtazamaji, jitambulishe kwa ukamilifu wako, unatokea wapi, alafu tutaendelea katika kile ambacho kimetoka hapa kwa siku ya leo.
Yeah.
Karibu sana mwalimu.
Kwanza nakusalimu katika jina la Yesu, ndugu mtazamaji na msikilizaji, heri ya mwaka mpya na heri ya Christmas. Wewe uliyepata nafasi ya kuingia katika 2022, Mungu ana makusudi na wewe. Kwa hiyo tunayo kila sababu ya kumshukuru Mungu. Majina yangu najulikana kama Onesmo Nyakamwe au Edward Nyakamwe, lakini ni mwalimu wa dini, lakini pia ni mchungaji, mtumishi wa Mungu. Tuko pale Tegeta, tunamtukuza na kumsifu Mungu na kumhubiri Kristo, maana ndio kazi aliyotuacha hapa duniani.
Asante sana. Baada ya utambulisho huo, natumai sasa wale wanaotufuatilia wamefahamu kwa undani wako kwamba ni mwalimu Onesmo Nyakamwe, anapatikana Tegeta, mwalimu na mtumishi wa Mungu. Sawa, mada yetu ni umuhimu wa kumshukuru Mungu. Hiyo ndio mada yetu kwa siku ya leo. Huku tunaposema kumshukuru Mungu, Mungu tunamshukuru vipi ama ni nini hasa kumshukuru Mungu? Ukisema tu Mungu asante inatosha, ama kumshukuru Mungu huku kupoje? Karibu sana mwalimu.
Nashukuru ndugu mtangazaji. Mimi naelewa neno kushukuru kama mwalimu. Maana yake unapokuwa unatumia neno kushukuru, kuna kitu ambacho kimefanywa kwako cha ziada ambacho kwa nguvu zako na uwezo wako usingeweza kukifanya, lakini kuna nguvu zimetumika ili kukifanikiwa hicho ulichokuwa unakihitaji, na kwa sababu umekipata kile kitu pasipo nguvu zako wala uwezo wako, ndio maana unachukua nafasi ya kutafuta maneno au lugha au kitu ambacho kitakusababisha umshukuru yule ambaye amekufanikisha na kukusababisha upate hicho kitu. Kwa hiyo neno kushukuru ni neno ambalo kwanza ni la unyenyekevu. Mtu mwenye shukrani ni mtu mwenye unyenyekevu, lakini pia ni mtu mwenye moyo wa upendo na pia ni mtu mwenye huruma. Hizo tunasema ni huduma ya masaidiano. Kwa hiyo tunapokuwa tunamuona mtu anachukua nafasi ya kushukuru, maana yake kuna vitu unaviona ndani yake kwamba huyu mtu kwanza ni mnyenyekevu, amenyenyekea, ameshuka, kuona kwamba sikuweza kukipata hicho kitu, lakini kwa neema, yani kwa bahati, nimekipata. Kwa hiyo anachukua nafasi ya kumshukuru yule ambaye amempatia kile kitu. Ndio maana hata ndugu mtangazaji, Hata leo hii mimi kama nikikwama ukanisaidia, lazima niwe na moyo wa kukushukuru.
Sawa. Hiyo ndio maana ya kushukuru. Na kumshukuru Mungu.
Yeah. Kushukuru Mungu kuna namna nyingi, lakini inakusanywa kwenye maana moja kwamba sisi kwanza tumeumbwa na yeye. Lakini pia hapa duniani maisha tunayoishi mengi tunamtegemea yeye. Hatuna namna yoyote. Kwa sababu ukiangalia hata kama una pesa, lakini kuna mambo ambayo kwa wewe kwa nguvu zako hata kama una pesa zako hauwezi. Unaweza ukaugua na ukaenda hospitali za pesa na zisikusaidie. Lakini tunapofika sehemu sasa tunaona kwa yale matatizo tunayoishi nayo hapa duniani, Mungu tukimuomba anatuponya na kutuepusha nayo. Tunachukua nafasi sasa ya kurudi kwa Mungu kwa ule moyo sasa wa kunyenyekea na kushukuru kwamba Mungu, hiki nilikuwa siwezi kukifanya, lakini kwa neema yako, maana sikustahili, kwa sababu wapo wengi ambao wameshindwa kupata nafasi hiyo ulionipatia, lakini mimi nimefanikiwa kuipata. Kwa hiyo unachukua nafasi ya kumshukuru Mungu kwa yale ambayo Bwana amekutendea katika maisha yako. Kwa hiyo tunapokuja mfano kwa nafasi kama hii, ndugu mtangazaji, ya siku ya leo, manake watu wengi wameshindwa kuvuka mwaka 2021. Wengi wamepata ajali, wengi wanaumwa wako vitandani, wengi wamekufa. Na sasa hivi tuko kwenye janga la hii corona. Wengine wamepata corona, wengine wako kantini, lakini wewe hata chanjo hujachoma, lakini uko mzima. Unazunguka kwenye madaladala, unaenda kwenye mikusanyiko, lakini bado umevuka. Kwa hiyo ni neema ya Mungu, lazima ushukuru.
Katika kumshukuru Mungu, tunaweza tukamshukuru Mungu kwa mazuri tu, hata kama nipo kwenye hali ya magumu, napitia mazito, naweza nikamshukuru Mungu.
Yeah, unaweza ukamshukuru. Tunajifunza kwa Ayubu. Ayubu kabla hajapata matatizo alikuwa anamshukuru Mungu tena kwa sadaka, na alikuwa anafanya ibada kwa siku mara tatu, na Mungu alimbariki. Lakini alipokuwa, kisa cha Ayubu watu wengi wanajua, najaribu kuongelea kipengele cha kushukuru. Alipokuwa amepata yale mabaya hakuacha kumshukuru Mungu. Ndio maana akatumia maneno yale kwamba Bwana alitoa na Bwana ametoa, jina lake Kwa nini lihimidiwe?
lihimidiwe.
Kwa sababu hata kwa mabaya bado Mungu anabaki kuwa Mungu. Kwa hiyo kitendo cha kushukuru hakimaanishi kwamba upate tu mema mema mema. Hata kama unakutana na magonjwa, katika ugonjwa wako lazima umtukuze na kumshukuru Mungu.
Lakini kwa nini binadamu wa sasa hivi, watu wa sasa, Ayubu kweli alifanikiwa katika hilo kumshukuru Mungu licha ya mazito ambayo alikuwa anapitia. Lakini kwa sasa hivi sisi wanadamu wa sasa hivi, mbona tukipitia mazito ndio tunalalamika sasa? Tunamlalamikia Mungu. Mungu, kwa nini mimi? Kila siku mimi tu. Kwa nini haya yananikuta Mungu? Mbona ananiacha? Yaani badala ya kushukuru tunalalamika kwa Mungu. Kwa nini inakuwa hivi?
Mimi nafikiri ndugu mtangazaji, changamoto sio binadamu wa sasa. Binadamu ni yule yule. Changamoto iliyokuja ni kukosa ufahamu wa neno la Mungu, kutokumjua Mungu. Watu wa siku hizi kama unavyosema, tumekuwa tuko busy na maisha, tumeshindwa kujua mafanikio yetu yako mikononi mwa Mungu. Tumeshindwa kujua kitu tunachokifanya chochote Mungu ndo anatupa uwezo wa kukifanikisha. Kwa hiyo tumeamua tutumie akili zetu, tumeacha kutumia nafasi ya kumtegemea Mungu. Na ndio maana unaona mambo mengi, hata hiyo moyo ya shukrani, mtu akifanya akafanikiwa anajua ni kwa nguvu zake. Kumbe Mungu ndo amemfanikisha kukipata kile kitu au kulipata hilo jambo au kufanya hicho kitu ambacho anacho. Ni Mungu, nguvu ya Mungu iko kwa ajili ya wanadamu wote. Ila sisi hatuna ufahamu juu ya lile kusudi la Mungu kwenye maisha yetu. Ndio maana unakuta kuna changamoto. Watu wengine wanasahau hata ibada. Mtu asiyekuwa na moyo wa ibada hata kushukuru hawezi kupata nafasi ya kukumbuka kumshukuru Mungu.
Katika kumshukuru huko Mungu tu, yani tunaweza tukamshukuru kwa njia zipi? Kwa maana kusema tu na kushukuru Mungu inatosha, ama kuna njia zingine tunaweza tukazitumia kwamba kuonyesha shukrani kwa Mungu?
Kwa mujibu wa maandiko, ukisoma Biblia vizuri, na kwa sisi ambao tumesoma Tumejitahidi kupitia ni kwamba kumshukuru Mungu, watu waliokuwa wametutangulia kwenye Biblia walichukua pesa zao, walichukua vitu vyao katika namna ya kwenda kumshukuru Mungu. Kwa kumshukuru Mungu, unaweza ukatumia maneno bado atakusikia. Lakini ni vizuri uende na sadaka au na tunaita sadaka au sadaka ya vitu, sadaka ya pesa, unaenda kumshukuru kwamba Mungu umenitendea, umenipa hiki kitu, sina cha kufidishia kusema nilipe ili na mimi nionekane nimechangia, lakini kwa neema yako na kwa wema wako na kwa fadhili zako ninacho hichi kidogo nilicho nacho na kutolea kama sadaka ya shukrani.
Sawa, sadaka hiyo ya shukrani unaipeleka wapi? Au unaweza nikakuta mtaani tu kwamba nikakutana na mchungaji, bwana mimi sadaka yangu ya shukrani hii, au nikakutana na mtu tu bwana, au mhitaji, kwa kuwa huyu anahitaji, basi Mungu mimi umenifanikisha, labda nilikuwa naumwa umeniponya, si kwa uwezo wangu, sadaka yangu ya shukrani nampa huyu. Hii sadaka ya shukrani naipeleka wapi?
Swali zuri sana. Kuna sehemu ambapo unaenda kukutana na Mungu ambapo tunaita sisi ni madhabahu. Madhabahu takatifu. Kuna madhabahu takatifu na madhabahu ya shetani. Kwa madhabahu ya shetani utaenda kwa mganga wa kienyeji. Madhabahu takatifu ya Mungu utaenda kanisani. Yaani kanisani sisi kwa sisi wa Kristo.
Ndio.
Kama ni Muislamu nafikiri ni msikitini.
Ndio.
Lakini mimi naongelea kwa swala la kanisani.
Sawa sawa.
Pale madhabahu ambapo unasali, unapoabudu, na ile madhabahu imewekewa dhamana na mchungaji. Yule mchungaji kwa sheria ndo anaipokea ile sadaka na kuiwakilisha kwa maombi kwa Mungu. Kwa hiyo sehemu ya shukrani wengi huwa wakati mwingine wanafanya kwenda kwa watoto yatima, kwa kuwasaidia wahitaji. Nayo ni sadaka, lakini mimi napoongelea sadaka ya shukrani manake unaenda kwa maneno ya kushukuru mbele za Mungu. Kwa sababu sadaka unayetoa ni wewe.
Ndio.
Na ile sadaka unampa Mungu. Kwa hiyo lazima uongee kati ya wewe na Mungu. Umwambie Mungu, ninakushukuru kwa hili ulionitendea. Labda ulikuwa unataka upate nyumba, umepambana, lakini Mungu amekupa neema, umepata fedha kwenye kazi yako, kwenye biashara, ukaenda ukajenga. Sasa unarudi na moyo wa shukrani na sadaka unaweka kwenye bahasha na unaitamkia. Usiende kutoa sadaka ya shukrani kabla haujamshukuru huyo Mungu unayempelekea. Kwa hiyo tunapopeleka madhabahuni tunatoa kwa imani kwamba hii sadaka imepokelewa na Mungu. Yeah.
Wakati wa mtu anapoenda kutoa hiyo sadaka ya shukrani, wengine huwa wanalia. Kwa nini? Mtu analia, anatoa ile sadaka analia.
Ni kwa ile yes, analia ni kwa ile furaha ambayo Mungu amemtendea. Ile furaha ambayo Mungu amemtendea ni kwa sababu alikuwa hatarajii wala hana uwezo wa kukipata kile kitu, lakini kwa furaha analia machozi ya furaha, yale tunaita ni machozi ya furaha kwamba hata na mimi nilikuwa natembea kwa miguu, leo nimepata gari. Hata na mimi nilikuwa nachekwa na majirani na marafiki, siolewi, nimeolewa. Hata na mimi nilikuwa sipati mtoto, nimepata, maana walinicheka wakaniambia mimi ni tasa. Kwa hiyo ile furaha ya yule mtu, zile hisia anashindwa kuzizuia, zinatoka kwa nje. Kwa hiyo yale machozi tunaita ni machozi ya furaha kwamba Mungu ninakushukuru.
Na labda mwingine hajalia, hatuwezi kusema kwamba ile shukrani yake sio ya dhati, haikutoka moyoni.
Hapana, amezuia hisia zake. Kuna, unajua tumetofautiana. Kuna mtu anaweza akaonyesha hisia zake na mkaziona, lakini kuna mwingine anaweza kuzizuia hisia zake. Ni sawa hata na hasira. Mtu anaweza akakasirika lakini akazuia zile hisia kwamba, kwa hiyo hiyo ni aina ya watu, mtu na mtu. Kwa hiyo yule anayelia sio kwamba ndo yule asiyelia hajamshukuru Mungu.
Lakini kuna wengine baadhi yao anakuja kutoa sadaka yake ya shukrani si kwa dhati. Mfano labda kwa kuwa mchungaji Onesmo ananifahamu, alikuwa ananiombea, nimefanikiwa, ambaye bwana njoo utoe shukrani.
Mchungaji namuonea aibu mchungaji, ngoja nikatoe shukrani. Shukrani namna hii ipoje hii?
Shukrani umtolee mchungaji. Kwanza huyo mtu
Yaani ndio hivyo, mwingine anaona aibu, mimi ngoja niende tu bwana, mchungaji kuja kuleta sadaka yangu ya shukrani, lakini sio kwamba kutoka moyoni, ila anafanya kwa sababu anakuonea aibu mchungaji.
yeah. Okay. Hiyo sasa tunasema huyo mtu hajamuelewa Mungu. Na hicho kitu anachokifanya nafikiri katika ufahamu wake, aidha ni kwa kutokujua au kwa kujua, tunaweza tukasema labda amekosa mafundisho au maarifa, kwa sababu unapotoa sadaka ya shukrani ni wewe na Mungu. Hautaki kumuonea aibu mchungaji kwa sababu haumpi mchungaji, haumtolee mchungaji, unamtolea Mungu.
Mchungaji ndio kaniombea mimi, kaniombea nimefanikiwa.
Sawa?
Sasa nisiporudi tena kutoa shukrani.
Mchungaji amewekwa kama mwakilishi, na anapokuombea sio kwamba yeye ndo ametenda. Lazima ujue yale maombi kuna aliyejibu ambaye ni Mungu. Kwa hiyo unapojua kwamba Mungu ndo amejibu, maana yake wewe moyo wako unatakiwa upeleke kwa yule aliyejibu. Ndio makosa ambayo ninasema ni mafundisho, watu wengi wanachanganya hata hizi sadaka, sadaka za mafungu ya kumi, sadaka za upendo. Unakuta mtu anatoa kana kwamba anampa mchungaji. Ni kutokuelewa. Unapotoa sadaka maana yake ni ibada kati ya wewe na Mungu, kwamba Mungu umenitendea kwa sadaka hii, ninakushukuru, ninaomba uendelee kunitendea zaidi. Kwani moyo wa unyenyekevu, kwamba nimenyenyekea mbele za Mungu, nimeona mimi sistahili, hiki nilicho nacho ni Mungu amenipa. Kwa hiyo naomba nirudi kwa shukrani, moyo wa shukrani. Kwa hiyo tunaposema kwamba huyu mtu anatoa kwa kumuogopa mchungaji, hata kwenye mafungu ya kumi wapo, kuna mwingine anasema mwezi huu umebana, yaani sasa na mimi mshahara mdogo hautoshi, alafu kanisani natakiwa niende nikatoe fungu la kumi, na mchungaji usipotoa na kuuliza sijui, ngoja tu niache hata kwenda kanisani kwanza mwezi huu.
Ndio.
Kumbe anakosea, kwa sababu ile fungu la kumi anatoa kwa Mungu, sio kwa mchungaji.
Ndio.
Anachotakiwa ni kurudi kwa Mungu, namwambie Mungu, sasa natoa hii, naomba maisha yangu na changamoto nilizonazo unazijua na unaziona, lakini kwa sadaka hii naomba uniondolee vikwazo kwenye changamoto zangu, unipe neema na uwezo wa kuvuka, overcome hizi changamoto.
Sawa. Tuje sasa kwenye umuhimu wa kumshukuru Mungu ama faida za kumshukuru Mungu ni zipi?
Kwanza faida za kumshukuru Mungu. Yesu siku moja alikutana na wakoma 10, akawaponya ukoma wao, akawaambia nendeni mkawaonyeshe ukuhani wenu. Sasa walipokuwa wanaenda wakawa wanashangaa ukoma na wanatakasika, unaondoka. Walivyoondoka walikuwa 10, wale 99 wakaondoka, na 99 wakaondoka. Yule mmoja akarudi kwa moyo wa shukrani kwa Yesu. Alivyorudi kwa Yesu, wale 9 wakaondoka, mmoja ndo akarudi. Alivyorudi kwa Yesu, Yesu akamuuliza wale wengine wako wapi? Kwa nini alimuuliza ile swali? Kwa sababu katika kumshukuru Mungu kuna ziada.
Ndio.
Yaani umeonyesha moyo wa kuhitaji tena. Umeonyesha moyo kwamba huyu nikimpa kumbe huwa anashukuru, kwa hiyo niendelee kumpa. Kwa hiyo kuna umuhimu wa kushukuru, kwamba unaposhukuru Mungu, Mungu naye anakutendea, anakupa zaidi. Anaona ule moyo wa unyenyekevu, moyo wa kushuka, kwamba huyu anastahili kupewa. Kwa sababu hata kama ni wewe ndugu mtangazaji, kama una mtoto unampa labda hela, akisema baba asante nashukuru, si hata kesho utakuwa na moyo. Lakini yule mtoto unampa visilani, alafu anaenda kufanyia mambo ya ajabu, utaona huyu mtoto utamharibu. Hii nampa, anaenda sijui kuzurura zurura, anaenda kununua vitu vya ajabu ajabu. Sasa kuna watu wengine Mungu anawapa nafasi, Mungu anawapa upendeleo, lakini hawana ile moyo wa kushukuru, hawana ile moyo wa unyenyekevu. Hata hiyo nafasi waliopewa hawaitumii vizuri, kwamba hii kitu nimepewa na Mungu, wacha nitende kile ambacho Mungu anapenda, kinachostahili. Sasa unakuta wakati mwingine tunashindwa, tunaziwia baraka. Maana tunaziita ni baraka, na baraka ni ahadi za Mungu. Ametuahidi, lakini anapokutendea, anapokupa baraka, lazima uwe na moyo wa unyenyekevu wa kushukuru.
Sawa, umetaja moja hapo. Kwa hiyo nyingine ni zipi? Faida. Sema faida kwamba ukishukuru.
Faida zingine mbele za Mungu ni kuonyesha kwamba unyenyekevu wako. Manake ule unyenyekevu, Mungu anapenda mtu mnyenyekevu.
na mwenye moyo wa kushuka uliopondeka. Kwa maana anasema atakayejikweza atashushwa. Kwa hiyo kuna nafasi ambayo kwa sadaka hiyo umuhimu wake Mungu anaweza akakutoa kwenye kiwango cha chini akakupeleka katika kiwango kingine cha juu.
Kwa hiyo shukrani tu.
Shukrani tu kwamba umenyenyekea, umeshuka, Mungu anakuinua. Ulikuwa na mshahara labda kazi hii, mshahara huu anaweza akakupromote. Ulikuwa na biashara labda mtaji fulani, anaweza akakupromote. Ulikuwa labda hauna ajira ndio unatafuta, anaweza akakupromote akakupa ajira nzuri. Kwa sababu kwa Mungu hakuna kuchelewa.
Ndio.
Yeah, kwa hiyo katika ile shukrani kuna faida nyingi tunaweza tukazisema, lakini itoshe tu kusema kwamba unapotoa shukrani yako Mungu anaithamini na anaikubali. Na katika mafundisho yetu sisi sadaka ya shukrani ina nguvu sana.
Na nataka nije hapo kwenye hii shukrani ina nguvu gani? Swali ambalo linafuata hapo. Ina nguvu gani ya hiyo unapofanya shukrani na kutoa sadaka ya shukrani? Ina nguvu gani mbele ya Mungu?
Nguvu ya shukrani ni kwenye majibu ya mahitaji yako. Nguvu ya shukrani ya kwanza. Unapokuwa unaomba kwa Mungu, Mungu anakutendea.
Ndio.
Yaani ile sadaka yako ya shukrani ina majibu. Ina majibu ambayo wewe mwenyewe unayapokea direct. Lakini pia shukrani nguvu yake na namna tunavyoiangalia kwa namna nyingine, inaweza ikakusaidia katika maisha yako na kizazi chako. Kwa sababu sadaka ya shukrani ni sadaka ya agano ambayo unajiunganisha, unajiconnect na madhabahu takatifu ya Mungu. Nakumbuka unapotaka kuongea na Mungu, Mungu huwa anashuka kwenye madhabahu. Mungu haongei nje ya madhabahu. Ndio maana kuna umuhimu wa kujenga madhabahu. Wale wote Mungu aliokutana nao walijenga madhabahu, na hata walikuwa hawajajenga aliwaambia kajenge, kanijengee madhabahu. Kwa hiyo ile madhabahu na kwa ile moyo wa shukrani inaonyesha tunasema utukufu wa Mungu. Yaani unamuinua Mungu kwanza, unamtanguliza Mungu kwanza, na Mungu anashughulika na mahitaji yako na maisha yako. Kusudi la Mungu linatimia kwenye maisha yako na wewe na vizazi vyako. Kwa hiyo kuna umuhimu na nguvu katika sadaka ya shukrani.
Katika hii kutoa shukrani, kwa maana kumshukuru Mungu.
Yes.
Ni wakati gani sasa unapaswa kumshukuru Mungu? Kwa maana namaanisha ni kwamba nimeomba nikapewa. Mathalan nilikuwa sina nyumba, nikapata nyumba, lakini nikakaa mwaka mzima, afada mwaka pili sasa nikamshukuru Mungu. Yaani kuna muda gani pale unapaswa sasa kwenda kumshukuru Mungu?
Yeah.
Ndio namaanisha hapo.
Okay. Kushukuru Mungu kuna aina nyingi. Kwanza kwa mtu anayeelewa hata uzima, ukilala ukiamka unatakiwa umshukuru Mungu kwa ile afya na uzima, amani aliyokupatia, unapaswa kumshukuru Mungu. Kwa hiyo kumshukuru Mungu ni kwa wakati wote, lakini kuna namna nimesema, kuna aina za kumshukuru Mungu. Mfano, unaweza ukamshukuru Mungu kwa uzima tu aliyokupatia, au labda umepatwa na magonjwa ukaumwa, ukapona, ukasema kwa ugonjwa huu natakiwa nimshukuru Mungu. Kwa hiyo ya kwanza kumshukuru Mungu ni mfumo wa maisha kwa sisi ambao tunaishi. Unaamka, unalala, kwa sababu sio kwa nguvu zako. Uzima na amani ulionayo ni kwa ajili ya Mungu. Kwa hiyo unapaswa kumshukuru Mungu. Moja hiyo. Watoto wako ni wazima, wamesoma, wanaenda shule, wanarudi, unamshukuru Mungu. Mungu nakushukuru. Kwa sababu unatakiwa ukilala ukiamka uwe na nafasi ya kumshukuru Mungu.
Sawa sawa.
Lakini pia kuna yale sasa mambo, matendo makuu ambayo Mungu amekutendea. Mfano labda ulikuwa una uhitaji, labda mtoto anasoma, ukamwambia Mungu, mtoto akifaulu mimi nitakushukuru. Hizo ni sadaka tunaita za nadhiri. Kwamba unaweka nadhiri kwa Mungu kwamba ukinitendea jambo hili nitakuwa na sadaka ya kukushukuru. Na Mungu anaitenda ili aone moyo wako. Anapotenda alafu unakuwa haujatekeleza Kama mlivyokubaliana kwamba Mungu ukinitendea hili na mimi nitakushukuru kwa sadaka. Na hiyo sasa inakuwa na laana. Inakuwa na laana kwa sababu Mungu hazihaki wala hadanganyi. Kile unachokisema na unachokifanya na unachokipanda ndicho unachovuna. Kwa hiyo ninataka kuweka kwamba kuna aina Mungu amekutendea jambo fulani, unaenda na sadaka ya shukrani, hiyo ni aina nyingine. Kwamba Mungu nilikuwa nimekuomba hiki kitu umetenda. Kuna hiyo sasa umesema kwamba labda uliomba kuweka nadhiri, Mungu hajakutendea, amekuja kutendea mwaka ulioisha, unatoa shukrani, hiyo nayo ni aina nyingine. Ndio hivyo nimesema, unaweka nadhiri. Ni maombi ya nadhiri, ni maombi ya nadhiri. Lakini pia katika mfumo huo huo kuna namna nyingine, mfano mtu anakuwa labda tuseme kwamba wewe mtangazaji, mfano kama mwaka huu wengi sana umesikia, umeona ajali, magonjwa, lakini leo hii wewe uko mzima na tuko hapa tunaongea habari za shukrani. Hiyo pia ni nafasi pia ya kumshukuru Mungu.
Ndio.
Nakupa nafasi ya kumshukuru Mungu kwamba Mungu nakushukuru kwa uzima, kwamba wengi walitamani waipate nafasi na fursa kama hii niliyoipata, lakini hawajaweza. Lakini pia mimi naweza nikasema nikienda mbele zaidi, hata kwa familia tunatakiwa tumshukuru Mungu, hata kwa nchi tunatakiwa tumshukuru Mungu, kwa sababu wengine yametokea majanga katika taifa, yamesababisha maafa, yamesababisha uharibifu, lakini sisi tunamshukuru Mungu kwa sababu tunaingia mwaka mwingine tukiwa na amani, tukiwa na viongozi wetu kwa amani, tukiwa na familia zetu kwa amani. Kwa hiyo hii amani tunatakiwa tumshukuru Mungu ili iendelee kudumu na iendelee kuendelea kuwepo na kuzidi.
Sawa, lakini bado hujanijibu swali langu. Umefafanua vizuri, lakini swali langu la msingi bado Mwalimu Onesmo bado hujanijibu. Swali langu la msingi lipo hivi. Nimetendewa hayo. Mfano nilikuwa naumwa. Nimepona. Kwamba natakiwa nitoe shukrani kwa Mungu. Nimshukuru Mungu kwa kile ambacho amenitendea. Lakini mfano nimepona mwaka huu 2022. Mimi nikakaa 2022 yote imeisha. 2023 sasa ngoja sasa nikamshukuru Mungu kwa Mungu aliniponya.
Hiyo haitakiwi.
Ndio hili swali langu liko hapo, yaani msingi wake upo hivyo.
Hiyo haitakiwi.
Nimepata nyumba mwaka huu nimejenga. Nimekaa wewe kinyumba hiki bila Mungu mimi singepata. 2023 ndo sasa. Ngoja sasa nikamshukuru Mungu, Mungu kanipa nyumba. Ndio msingi wa swali langu lipo hapo.
Okay.
Je, kumshukuru kwa namna hii inafaa au ni wakati gani sasa Mungu akikutendea unatakiwa umshukuru? Ndio swali langu lipo hapo.
Nafikiri kile ambacho unashukuru ni kile ambacho umepokea. Mfano umetolea mfano vizuri kwamba nilikuwa nimemuomba Mungu. Mungu naomba unifanikishe. Nikipata hela nikaanza ujenzi, nikajenga nyumba kwangu kabisa. Nitakushukuru kwa sadaka. Anapokupatia na unajenga, unatakiwa uende kumshukuru kwa sababu ni agano. Unapojenga unamaliza, alafu sasa baada ya miaka miwili, mwaka mmoja, au
Unakaa au unaona mambo hayaendi, kumbe sijamshukuru Mungu, mimi niliagana na Mungu.
umeona? Umeona? Kwa hiyo hiyo tunaita ni utovu wa nidhamu. Na pia shukrani yako inakuwa kama vile inabahatisha. Kwa sababu ulipomuomba alikujibu, akakupa. Alafu wewe umeshindwa kurudi kumshukuru, umeendelea sasa na ratiba zingine, alafu unakaa unakumbuka, alafu unarudi. Hiyo inakuwa sio vizuri. Hata kwako pia mtangazaji, ukinipa kitu alafu niende, alafu ndio nirudi, I say nashukuru bwana. Inakuwa unakuwekea maswali kwa sababu huyu mtu mbona siku ile asiseme, alafu aje tena kusema leo kwamba nakushukuru. Kuna nini hapa katikati? Ama hakulizika, ama kile nilichompa kilikuwa kidogo, ama ilikuwaje? Maana Biblia inasema shukuruni kwa kila jambo ambalo Bwana.
Lakini kuna baadhi ya watu sasa sijui hawajui kwamba vile ambao wanavipata ni kwa uwezo wa Mungu. Kuna mwingine anaona labda amepata jambo fulani, chukua amefaulu masomo, sababu nikifaulu masomo au nikipata kazi, lakini anasema Bwana kwenye ukoo wetu sisi bwana, si vichwa bwana, tuna akili sana. Wote tunafaulu. Au amepata kazi, vyeti vyangu ni vizuri sana mimi bwana. Ndio maana nimepata kazi. Hivi hii kwa nini inakuwa hivi? Watu hawajui kwamba kuna uwezo wa Mungu ama shida ni nini? Inatokea vitu kama hivi na hawawezi kumshukuru Mungu.
Kwanza ndugu mtangazaji, mimi niongee hivi. Mambo ya Mungu kwanza ni neema moja. Ni neema. Tukisema neema ni bahati kuyajua. Yesu akasema nimewaficha wasomi, madokta, maprofesa, nimewafunulia siri ya kumjua Mungu ninyi watoto wadogo. Kwa hiyo kwa maneno hayo ni kwamba kumjua Mungu ni neema. Na hiyo neema si wote wanaokuwa nayo. Ndio maana kuna wachawi, kuna waganga wa kienyeji. Sio kwamba hawajui kama Mungu yupo, lakini ile neema ya kumjua Mungu ndio maana unakuta wanafanya vile vitu. Kwa nini? Kwa sababu swali lako la msingi au maelezo yako ya msingi ni kwamba watu wengi hawamjui Mungu. Hiyo ndio nakwambia. Hata wanayoyafanya na wanayoyatenda mengi hawamjui Mungu. Kwa hiyo ukiwa hauna ufahamu, Sulemani aliambiwa hivi na Mungu, kwa sababu umejenga hekalu, umejenga madhabahu na unatoa sadaka nzuri, imefika mbele ya kiti changu cha enzi, imekuwa manukato. Maana Sulemani alikuwa anatoa. Sasa akamwambia omba kitu chochote takupa. Ingekuwa ni wewe ndugu mtangazaji, kama huna mke ungeomba mke. Kama huna mtaji ungeomba mtaji.
Ungeomba nyumba.
Kama huna nyumba ungeomba nyumba. Kama huna mtoto ungeomba mtoto. Kwa hiyo kwa sababu Sulemani alimjua Mungu, akajua Mungu akikupa fursa na nafasi usifanye kosa. Akamwomba hekima na maarifa. Kwa dunia leo mtu angekucheka. Angekushangaza, wewe unataka mahekima ya nini? Uyaende kuyafanyia wapi? Lakini alijua ndani ya hekima na maarifa ndo kuna utajiri. Alipomuomba ile, Mungu akampa, akamwambia nimekupa hekima na maarifa na akili na utajiri. Kwa kumjua Mungu, hata kama unaenda kumuomba, kuna aina ya maombi ile ufahamu ambao unatakiwa uende mbele za Mungu uombe. Sasa watu wengi hawana huo ufahamu wa neno la Mungu. Wengi tunaenda tu kanisani, misikitini, hatuna muda. Hatujatenga muda wa kujifunza namna ya kumjua Mungu, namna ya kuishi hapa duniani tufanyeje. Ndio maana unakuta mtu anaona tu kawaida. Yaani anachukulia vitu kama simple. Kitu kimefanyika anajua mimi si elimu yangu bwana, si nimeenda chuo kikuu nimesoma.
Si mipango.
Hajui kama kwenda kwake chuo kikuu wako wengi mtaani walitamani kuwa na fursa ya kwenda pale chuo kikuu, hawakuweza. Sio kwamba hawana akili, hapana, ni nafasi. Wengine wametoka kwenye familia duni, wameshindwa kwa sababu ya uwezo, mzazi amekosa hela ya kumpeleka chuo. Sasa unakuta tu anatafuta na kitu cha kufanya, na muda unavyozidi kwenda anakata tamaa. Kwa hiyo ni namna ya ufahamu tu wa kumjua Mungu. Lack of knowledge.
Sasa mtazamaji wa Star TV, kipindi hewani ni Amka Tumsifu Mungu, na kwa siku ya leo mada ambayo ipo mezani hapa ni umuhimu wa kumshukuru Mungu. Hiyo ndio mada yetu kwa siku ya leo, na mgeni wangu hapa Dar es Salaam ni mchungaji na vile vile ni mwalimu. Huyu anaitwa Onesmo Nyakamwe, anatokea kanisa la Pentecoste Tegeta hapa jijini Dar es Salaam. Mwalimu, tunaendelea katika kumshukuru Mungu. Umesema hapo kuna sadaka ya kumshukuru Mungu na ina nguvu. Umeeleza hapo mengi tu kuhusiana na hii sadaka ya kumshukuru Mungu. Je, katika hii sadaka ya kumshukuru Mungu ina kiwango?
Hapana.
Haina kiwango.
Haina kiwango.
Na kama haina kiwango, mathalan Mungu amenitendea jambo na nina uwezo, mfano labda nina uwezo wa kutoa sadaka hiyo ya shukrani labda 500,000 mathalan, 500,000, lakini kaona bwana mimi naenda kutoa 10,000 bwana na 10,000 kwenye bahasha, Mungu asante kwa kunifanyia hili. Hii inakaaje hii?
Inategemeana kwa sababu sadaka yenye kiwango ni fungu la 10.
Ile hesabu zake zilishafanyika kwenye Biblia.
Ndio.
Ni biblical kwamba 10% ya kile unachokipata.
Ndio.
Yani 10% ya kile unachokipata. Kwa hiyo hiyo ndio ina kiwango. Hizi zingine sadaka tunasema ni ibada. Na kama ni ibada kuna sauti ya ndani ambayo unasemeshana na yule unayemtolea. Kwa sababu sadaka mimi siwezi kukwambia toa 10,000.
Ndio.
Siruhusiwi. Kwa nini? Kwa sababu sadaka iko ndani ya moyo wako na ibada iko ndani ya moyo wako. Kwa hiyo kule sasa ndio wewe unaona hiki alichonitendea Mungu, kwa hiki alichonitendea Mungu na kwa vile alivyonibariki, kwa moyo wa shukrani, ngoja nitenge hii laki nikamshukuru Mungu. Ni wewe, hata sio mke wako, hata sio mtoto wako anaweza kukushauri, ni wewe mwenyewe, ambapo unapoenda kuitoa kwa moyo wa shukrani na amani na upendo, itapokelewa kwa Mungu.
Lakini uwezo wangu mfano ndo huo, 100,000 mathalani, nayo 100,000 kutoa, natoa 10,000. Kama huyu aliotoa 100,000, uwezo wa 100,000 anao, lakini akatoa 10,000. Lakini huyu kuna mwingine akatoa 100,000. Kuna utofauti hawa, kuna utofauti hawa watu wawili.
Sasa Hapo tunaangalia
yani mbele za Mungu kwamba ndio wote wamemshukuru Mungu, lakini huyu kamshukuru kwa kikubwa kutokana na nafasi yake, lakini huyu ana nafasi ya kutoa kikubwa, lakini akamshukuru kwa kidogo.
Siwezi kumsemea Mungu lakini maana yeye ndo anayoipokea. Lakini ninavyojua ni kwamba anasema mwenye kingi ataongezewa. Tunajifunza kwa wale waliopewa talanta. Mmoja akapewa moja, mwingine mbili, mwingine tano. Lakini zile talanta yule mmoja akaona nimepewa kaka moja bwana, acha nikakazike ili mwenyewe yule bwana wangu akije kukataka nimrudishie. Yule mwenye tano akaenda akazizalisha. Lakini alipokuja yule bwana wao wote wakaleta zile talanta zao. Wale waliozalisha akawazidishia. Yule mmoja akamnyang'anya, akamwambia sasa wewe nimekupa mtaji, uende ukazalisha, afu umefukia umekaa nayo. Maana yake wewe hufai, hauwezi biashara, hufai, lete. Kwa hiyo akawazidishia wale wengine. Maana yake yule mwenye tano alipozalisha tano zingine zilikuwa 10. Maana yake alimpa tena zingine tano. Maana yake alikuwa na 15. Sasa tunapojifunza kwamba kile anachokutendea Mungu lazima uappreciate kutokana na zile baraka alizokupatia. Kwa hiyo huyu anayekuwa na laki anatoa 10,000 na huyu anayekuwa na laki anatoa laki, ambao wote uwezo uko sawa, baraka ziko sawa. Nafikiri majibu ya kusema huyu aliyekuwa na laki ametoa 10,000 tukimjaji kwamba ana makosa, hatujui ndani ya moyo wake, kwa sababu yeye hiyo sadaka ametoa, amepatana yeye na Mungu. Kwa hiyo anaweza akawa yuko sahihi, lakini anaweza akawa ni ubahili tu kwamba na laki nilishasema naenda kutoa, lakini kuna jambo hapo, akaamua kubana. Sasa tunarudi kule kule kwamba kila mtu apandacho ndicho anachovuna. Ukitoa kwa kingi unapata kwa kingi. Ni mafundisho.
Sawa sawa. Tuje sasa tumeangalia umuhimu na faida za shukurani, kwa maana kumshukuru Mungu. Bila shaka kuna hasara kwa asiyemshukuru Mungu. Mungu akakutendea makubwa, lakini haukumshukuru. Hasara zake ni zipi?
Hasara zake kwanza, moja ni kukosa baraka. Kwa sababu hauna moyo wa shukrani, maana yake hauna moyo wa unyenyekevu. Na kuna madhara makubwa hasa kwa maisha yako pia. Kwa sababu faida zile ambazo ungezipata maana yake hautazipata. Na kama hautazipata zile faida, maana yake maisha yako yataendelea kuwa duni. Zile baraka ambazo Mungu amekupa zingeachiliwa kwako, maana yake unazikosa. Na hata kama ulikuwa sasa hivi unapata, lakini kama ungekuwa na moyo wa kushukuru ungepata zaidi ya hicho ulichokipata. Hiyo nafasi ulionayo, ungekuwa na moyo wa kumshukuru Mungu, ungepata nafasi nyingine kubwa zaidi ya hiyo ulionayo. Kwa hiyo kuna hasara nyingi. Hasara zipo nyingi ambazo kwanza unaenda kinyume na maagizo ya Mungu. Maana shukrani ni maagizo ya Mungu. Mungu alisema napenda moyo wa shukrani, moyo wa kumshukuru Mungu. Moyo ule wa kushukuru. Mungu anawapenda watu wa moyo wa shukrani. Kwa hiyo shukrani zipo tangu Agano la Kale. Yesu amekuja akatufundisha na vitabu vimeeleza kwamba kila moyo unaoshukuru Ndio unaobarikiwa, ndio unaopokea. Moyo unaotoa ndio unaopokea. Kwa hiyo ni mafundisho ambayo ndio nimesema wengi wamekosa hayo mafundisho na wamejikuta sasa wako kwenye maisha ambayo walistahili kupata kitu fulani hawakukipata kwa sababu ya mazingira ambayo wameishi, kwa sababu ya kutokufahamu. Na kuna wengine Mungu anawatendea kwa sababu anajua si kwa makusudi.
Ndio.
Ni kwa sababu ya kutokuelewa, ni kwa sababu ya uelewa. Kwa hiyo anawahurumia. Anahurumia kama alivyomhurumia yule jamaa yuko na Yesu msalabani, wenyewe wameiba, ni wanyang'anyi, wameenda pale msalabani, wakatundikwa msalabani na Yesu. Yule mmoja akaanza kumkashifu Yesu, Bwana, si ulikuwa unafufua, si ulikuwa unaonyesha nguvu, sasa jitetee, onyesha nguvu zako hapa. Yule mwingine akasema, Bwana, sisi ni wanyang'anyi, sisi ni wezi, sisi ni haki yetu kuteswa hivi. Lakini huyu sio haki yake, maana hajaua, hajaiba, hajadhulumu, hajakamatwa na kitu kibaya. Kwa hiyo yeye hana kosa. Na akasema, Yesu unikumbuke katika ufalme wako. Yule jamaa alikuwa ni mnyang'anyi. Lakini kwa yale maneno yalionyesha ndani yake kuna maneno ya kunyenyekea na kuona kwamba yeye anastahili, ila huyu hastahili ile adhabu, ila yeye anastahili. Ile ikampa nafasi. Mungu akamwambia kuanzia leo tutakuwa pamoja.
Sasa tuje sasa, sababu tunaelekea ukingoni mwa kipindi chetu. Tuna takriban dakika 12 hivi tuelekee kuhitimisha kipindi chetu, dakika kama 16 hivi kuhitimisha kipindi chetu. Sasa kwa yule ambaye labda amejiunga na sisi muda huu, kafungulia Star TV, amekuta kipindi cha Amka Tumsifu Mungu na umuhimu wa kumshukuru Mungu. Naomba umueleze kitu hapa kuhusiana na kumshukuru Mungu. Tumeingia mwaka huu 2022. Mungu anatakiwa ashukuriwe kwa lipi kwa mwaka huu 2022?
Ya, asante sana, swali zuri sana. Kwanza cha kwanza ni kukulinda. Amekulinda mwaka 2021. Haijalishi ulipitia katika changamoto gani. Haijalishi ulikutana na vikwazo vingapi. Wengine walibarikiwa, ulikuwa ni mwaka mzuri kwao, wengine ulikuwa ni mwaka mgumu kwao. Lakini haikunyimi sababu ya kumshukuru Mungu. Kwanza unatakiwa umshukuru Mungu kwa ulinzi na uzima aliyokupatia wewe na watoto wako na biashara yako na ajira yako, maisha ulioishi ndani ya mwaka 2021. Maana yake ulikuwa kwenye safari ambayo ulikuwa unasafiri katika ndani ya mwaka mmoja. Sasa kuna vitu ambavyo Mungu alivitenda kwako. Nimesema uzima, baraka, amani, ulinzi. Yaani kuna vitu ambavyo Mungu amevitenda ndani ya mwaka 21. Hivyo lazima ufike sehemu umshukuru Mungu kwayo. Kwa hayo yote aliyokutendea. Lakini pia unapomshukuru Mungu unakabidhi sasa mwaka 2022 kwamba kama kuna changamoto nilipata kwenye mwaka 2021, naomba Mungu kwa shukrani hizi na sadaka hizi mwaka 2022 nisikutane nazo hizi changamoto. Lakini kwa baraka ulizobariki mwaka 2021 naomba zizidi ninapoingia mwaka 2022. Hiyo ni moja. Lakini pili, kitendo cha wewe kuvuka ukiwa salama kutoka 2021 mpaka 2022, hicho kitendo kinapaswa kumshukuru Mungu. Na siwezi kukwambia shukuru kwa pesa kiasi gani, lakini ni wewe namna utakavyoona moyoni mwako kwamba nataka niende nikamshukuru Mungu. Nimesema kama unajiunga nasi ndugu mtazamaji na msikilizaji, kwamba shukrani unaenda kuzitoa madhabahuni. Madhabahuni. Ndio maana tunaelekeza sana ile madhabahu ambayo unasali umejiunganisha nayo, ndio hiyo unatakiwa upeleke shukrani zako, kwa sababu yule aliyewekwa pale ndio amepewa dhamana ya kukufundisha wewe na kukuombea. Sasa unapopeleka ile sadaka atakuombea, lazima atakutamkia neno. Lile neno kwa imani linathibitishwa na Mungu.
Ndio maana nikasema kuna mwingine anasema nimpelekee mchungaji laki yote. Nimpelekee 500,000, nafikiri uliongelea.
Ndio.
Nimpelekee milioni. Mna bwana, huyu bwana ziwezekani. Nimpelekee gari. Wewe. Sasa tunasema ufahamu wako unakuwa kumwangalia yule mtu. Na kuna wengine kuna kesi zipo nyingi, unakuta mtu anatoa vizuri alafu anakuta labda unajua wachungaji pia ni binadamu. Unaweza kukuta labda katika matumizi akaitumia tofauti na malengo ya yule aliyetoa. Tunaona migogoro inatokea kwamba huyu mchungaji bwana sadaka zetu anatumia kwa matumizi mengine. Nafikiri wewe unachotakiwa kupaswa kuangalia ni sawa. Sadaka ina matumizi yake kwa kuendesha ufalme wa Mungu, kwamba utajenga kanisa, utanunua vifaa vya ibada, yani itumike katika kuendeleza ile kazi ya Mungu.
Ndio.
Na pia yule mtumishi naye ni sehemu ya kazi ya Mungu. Kwa hiyo kuna namna anaweza akatumia, anatakiwa ahudumiwe kwa sababu yeye ndio kazi yake amewekwa.
Yeye anatakiwa ahudumiwe.
Sawa, anaweza akawa na kazi zingine lakini ni special kwa ajili ya ile wito. Anatumika pale lazima. Kwa hiyo ninachosema kwamba shukrani kwa mwaka huu ni muhimu. Na kama unaendelea na kusikiliza kipindi, jitahidi uende umshukuru Mungu kwa mambo makuu aliyokutendea na umuombe kwamba kwa mwaka huu 2022 Mungu usiniache.
Lakini mwingine anaona mimi bwana mwaka 22 niliomba nipate nyumba, sikupata. Ingawa nimevuka haya, lakini yani niliomba Mungu hakunipa, sasa nimshukuru nini tena? Wapo hao, binadamu wapo.
Wapo. Unachosema mtangazaji, wapo, lakini tunapoomba Mungu ndiye anayejibu. Na kwenye majibu kuna mambo matatu. Jambo la kwanza, subiri. Kwa sababu umemuomba Mungu. Subiri. Jambo la pili, katika majibu anakuambia hapana. Ana sababu kusema hapana. Jambo la tatu, anaweza akakupa hapo hapo. Kwa unapoenda kumuomba Mungu, haijalishi 2021 haujapata. Lakini anaweza akakwambia subiri. Maana ungepata 2021 labda hiyo hela ungepata matumizi mengine, malengo ya nyumba yakawa hayajatimia. Kwa anaposema unapokuwa hujafanikiwa 2021 usikate tamaa na usilaumu. Endelea kusubiri na kumuomba Mungu kwa kunyenyekea. Kwa hiyo kukosa 2021 haitoi maana ya kuendelea na ibada na kumshukuru Mungu na kumtolea Mungu. Hapana. Endelea kunyenyekea na kumtolea Mungu, itafika. Sarai alikaa miaka 90 akapata mtoto. Na alinyenyekea.
Kwa hiyo hakuna haja ya kukata tamaa.
Hakuna haja ya kukata tamaa. Madam tunaishi. Mungu anafanya kitu muda wowote.
Sawa, mtazamaji wa Star TV, kipindi hewani ni Amka Tumsifu Mungu. Na mada kama unavyojionea hapo katika runinga yako ni umuhimu wa kumshukuru Mungu. Tupo mwaka 2022, mwaka ambao Mungu ametuvusha salama kutoka 2021, na kuna mengi ametufanyia mwaka 2021 mpaka kufika mwaka huu 2022. Kwa hiyo tunapaswa tumshukuru Mungu kwa kile ambacho ametufanyia 2021 na mwaka huu 2022, na kuna mengi tutakuja kutufanyia. Mchungaji, hapa kuna jambo nimelikumbuka hapa katika kumshukuru Mungu. Tunafanyika hizi ibada za shukrani, lakini wengine naona bwana fulani amefanya, John amefanyiwa hivi, na yeye anaomba afanye kama vile. Inaweza ikawa ni sawa. Yaani naye amshukuru Mungu. Sasa John nikapata gari. Mungu na mimi, yani anatembelea ndoto zile. Mungu na mimi mwaka huu nakushukuru, yani nipatie gari kama la John.
Kwanza
Yani
unajua shukrani inaendana na maombi. Lakini pia unapoona mwenzako ametendewa, hauna sababu ya kulaumu wala kusema kwamba mbona huyu kapata mimi sijapata. Hapana. Alafu pili, katika mahitaji na maombi, kila mtu ana namna ya kuomba na kupangilia mahitaji yake.
Mimi ninachofikiri ni kwamba Mungu sio upendeleo.
Ndio.
Wala Mungu sio wa John. Kama amemtendea John, endelea kunyenyekea, subiri, naye atakutendea. Tena anaweza akakupa double au akakupa zaidi ya John. Kwa hiyo hakuna sababu ya kusema Mungu mbona mimi nimekuomba muda mrefu sana, alafu umempa huyu John, mimi umeniacha. Kwa nini? Ina maana mimi maombi yangu nakosea au nimekosea nini? Hapana. Mungu anatoa kwa jinsi anavyopenda yeye. Anampa mtu kulingana na jinsi anavyotaka, na anaona moyo wa huyo mtu. Hatoi, yani anatoa kulingana na moyo. Ndio maana swali lako ndugu mtangazaji, tulikuwa na mdahalo sehemu fulani, mambo ya uchumi, lakini tukaingiza hizi hoja kwamba hivi hawa maskini, ina maana Mungu hajawaona? Mbona kuna watu matajiri, kuna ndivyo Mungu alivyoweka. Kwa hiyo huyu maskini ni wa Mungu na hataki kulaumu wala kujiona kwa nini mimi ni maskini. Kwa nini Mungu wewe umempa yule utajiri, mimi umenifanya maskini? Kwa nini huyu kazaliwa kwenye familia ya tajiri, mimi nimezaliwa kwenye familia ya maskini? Hautaki kulaumu. Japo tunasema kuzaliwa maskini sio dhambi, ila kufa maskini ni dhambi. Kuna huo msemo.
Ndio.
Lakini nilikuwa namaanisha kwamba Mungu sio Mungu wa upendeleo. Mungu ni wa watu wote.
Kusema Mungu kanitendea jambo fulani, kwa nao kuzunguka, namshukuru Mungu, mimi bwana nimefika hapa si kwa uwezo wangu, nimepata nyumba hii si kwa uwezo wangu, na gari sasa hivi si kwa uwezo wangu, ni kwa uwezo wa Mungu. Namshukuru sana Mwenyezi Mungu. Hili ni shida. Maana wengine huyu naye anajidai huyu bwana huyu. Kazi kusema tu ana nyumba jenga tu Mungu nyumba. Kwa hii kusema hivi au kuonyesha ule utukufu wa Mungu kuna ni sawa ama ni tatizo katika mazingira hayo?
Hapana, sio kosa. Lakini pia kama ulivyosema kuna mitazamo ya watu. Unajua kwenye mitazamo ya watu kuna chanya na hasi. Kuna mitazamo mwingine anaweza akitazama kwa hasi, kuna mwingine anaweza ikatazama kwa chanya. Mfano, kusema namshukuru Mungu nilikuwa sina uwezo wa kujenga nyumba, sasa nimejenga nyumba. Maana yake ile nyumba si watu wanaiona?
Ndio.
Na unapomshukuru Mungu maana yake wameona yale matendo makuu ya Mungu. Sio kwamba unajidai. Ni kweli una nyumba. Ni kweli una gari. Ulikuwa huna gari. Na sasa umepata gari. Kwa hiyo isikuzuie wewe kumshukuru Mungu. Kwa mitazamo yao, acha, kwa sababu huwezi kuzuia. Hata usiposema watu watakusema tu. Kwa hiyo usichoke kumshukuru Mungu. Mfano, umesema vizuri sana. Kanisani unaweza ukawa labda umeomba kwa muda mrefu, umepambana ukapata nyumba. Waga tuna kawaida unakuja kanisani kumshukuru Mungu.
Ndio.
Kwamba Mungu ninakushukuru, nimesimama mbele yenu na mbele ya Mungu, madhabahu ya Mungu kumshukuru Mungu. Nilikuwa nahitaji mtoto kwa muda mrefu, lakini Bwana amenitendea, amenipa mtoto. Kwa hiyo mimi namshukuru Mungu sana. Au mwingine anasema nilikuwa sina nyumba, nikapata hela nikanunua kiwanja nikajenga nyumba, sasa ninaomba nimshukuru Mungu. Kuna mwingine anafika mpaka anaomba mchungaji na wazee wa kanisa wanaenda kuiombea ile nyumba. Sasa ukiogopa, maana yake hauna ujasiri wa kusimama mbele ya watu na mbele ya Mungu kutamka matendo makuu ya Mungu. Kwa sababu si kwa nguvu zako. Unaposimama kumshukuru Mungu, maana yake sifa na utukufu zinamrudia Mungu, na unawapa nafasi wengine ambao hawajatendewa kwamba kumbe ukimtegemea Mungu inawezekana bwana. Huyu jamaa kumbe ni kwa Mungu tu ndo kapata nyumba. Wacha na mimi nirudi nikomae na Mungu. Kwa wapo.
Lakini wako wao ambao wengine wanaona kwamba huyu bwana huyu naye bwana atudanganya tu.
Wapo. Hata miujiza hii. Kuna mwingine anatendewa muujiza alikuwa ni kilema au kiwete, Mungu anamponya. Mungu anaweza kuponya.
Ndio.
Lakini wengi huyu alikuwa anaigiza tu. Huyu bwana hamna kitu hapo. Kwa hiyo wapo.
Sawa. Mtazamaji wa Star TV, huyo ni Mwalimu Onesmo Nyakamwe, anatokea kanisa la Pentecoste maeneo ya Tegeta hapa jijini Dar es Salaam. Tupo hapa kujadili umuhimu wa kumshukuru Mungu. Kama nilivyosema, 2021 Mungu ametutendea mengi makubwa ambayo si kwa uwezo wetu. Kwa hiyo tuna haki kwa mwaka huu kumshukuru yeye kwa kila hali ili tuweze kuzidishiwa kama alivyosema mwalimu. Ndio si mwalimu?
Yeah.
Ukimshukuru Mungu atakuzidishia zaidi.
Yeah.
Kwa sababu tunaelekea ukingoni mwa kipindi chetu. Nikupe sasa nafasi mwalimu.
Ndio.
Uombe.
Yeah.
Uombe kwa ajili yetu, sababu ndio tupo katika mwanzo wa mwaka huu.
Yeah. Yeah.
Watu wana malengo mbalimbali, wanataka wapate, wana ndoto wapate mambo mbalimbali.
Yeah. Yeah.
Wengine afya na mengineyo. Afya zimeregalega, watu wanaumwa nchi yetu. Rais amesema hapo kuna ile wimbi la nne limeshaingia hapa nchini, wapo watu na kwa hiyo nikupe nafasi walau dakika 3, kwa hiyo walau dakika mbili, dakika mbili uweze kutuombea, alafu tufunge kipindi chetu kwa siku ya leo.
Okay. Okay.
Karibu sana Mwalimu Onesmo kwa ajili ya kuomba.
Okay. Basi wewe pale ulipo kwenye TV yako, tuungane pamoja katika kuombea viongozi wetu, rais, waziri mkuu, makamu wa rais, bunge na viongozi wote kwa nafasi ambayo utaipata. Lakini pia tuombee nchi yetu kwa sababu hii amani tunatamani iendelee, maana imekuwa tunu kwa dunia. Lakini pia haya magonjwa ni sehemu ni moja ya vita. Lakini tunachotakiwa tumuombe Mungu. Twende mbele za Mungu kwa mwongozo wa maombi hayo, tuombe pamoja. Baba, katika jina la Yesu Kristo, wewe ni Mungu uishie milele, hakuna Mungu kama wewe. Kwanza kabisa tunachukua nafasi ya kukushukuru na kukutukuza kwa ulinzi wako na uweza wako na nguvu yako ya kutuvusha mwaka 2021 kuingia mwaka 2022. Sifa na utukufu zikurudie wewe mtakatifu uliye hai. Na saa hii Bwana, tunakushukuru kwa kipindi hiki ambacho umetupa neema kujadili juu ya shukrani. Moyo wa shukrani uliotuambia na kutuagiza, umetuambia unapenda moyo wa shukrani. Nasi Bwana tunasimama kwa niaba ya taifa, tunasimama kwa niaba ya viongozi wetu kukushukuru kwa mwaka 2021 umetulinda, umetembea nasi. Hata kama kulikuwa na wimbi la corona, lakini Bwana umetutetea, umetulinda, umetuvusha salama. Hapo wengi wengine wanaumwa, Mungu tunaomba ukaimarishe afya zao. Na wale ambao Bwana walipotelewa na ndugu zao na marafiki, Bwana wape tumaini, wape uvumilivu, watie nguvu, wafariji Bwana. Na saa hii Bwana ninapoleta viongozi wetu wa nchi, namleta rais mama yetu Samia Suluhu Hassan, rais wetu tunamkabidhi mikononi mwako Bwana, ukampe hekima, ukampe nguvu ya kuendelea, ukamtie nguvu, mwepushe na maadui Bwana, ukamtetee, ukamlinde, maana umemchagua kwa nafasi ile. Wewe ni Mungu unayetawala dunia, na tunajua kwa Tanzania kiti uliweka mahali pale ili wahudumie wa Tanzania. Baba, ukamlinde, ukamtetee, ukamtie nguvu. Ninamleta makamu wa rais, Baba, ukamtetee na kumlinda Bwana. Ninamleta waziri mkuu na mawaziri wote na baraza la mawaziri. Yesu, ukakutane nao. Nenda kinyume na kila nguvu zote za uharibifu kwa jina la Yesu Kristo. Tunakataa kila kuharibu. Watu maadui wanajitokeza na kujipenyeza. Bwana kashughulike nao. Umesema wewe utapambana na maadui zetu. Bwana, hata mitego anayotega katika Zaburi 125 umesema mtego umevunjika nasi tumeokoka. Nasi Bwana ukatuokoe katika nchi ya Tanzania. Bwana, iponye nchi yetu, iponye na janga hili la corona, maana tunatangaziwa kwamba kuna aina ya virus zingine zimeingia za awamu ya 4. Baba, tunajua wewe ni Mungu mwenye uweza, tunajua ni wewe Mungu mponyaji. Nchi yetu tunaikabidhi mikononi mwako, ukaiponye, ukailinde, ukatuepushie na magonjwa haya, maana tunajua magonjwa yakiwepo hatutaweza kufanya kazi, magonjwa yakiwepo hatutaweza kuzalisha. Lakini sisi kama Tanzania tunasimama tukikuomba, Bwana, ukatuepushie magonjwa haya kwa jina la Yesu Kristo. Shetani hauna nafasi juu ya taifa la Tanzania. Bwana ukalilinde, Bwana ukalitetee, Bwana ukalipiganie, ukaliponye nchi ya Tanzania, ukaitetee na kuiponya. Ninawaleta Watanzania mikononi mwako Bwana, Walioko ndani ya nchi na nje ya nchi, ukawalinde uko waliko, maana ni taifa lako ambalo umelipenda Bwana. Tunajikabidhi mikononi mwako. Tunakushukuru Bwana. Ninaleta hata viongozi wa Star TV, naleta viongozi wote wanaoendesha vipindi hivi Bwana, ukawape neema, ukawape hekima, ukawape maarifa, waongeze katika viwango vingine Bwana, ukawainue katika viwango vingine. Mwaka 2022 wakakushangae Bwana, ukawabariki, ukatutetee na kutubariki. Tunakushukuru kwa sababu wewe ni mwema na wewe ni mtakatifu, hautatuacha. Kwa utukufu wa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Amen. Naam, hayo ni maombi ya Mwalimu Onesmo Nyakamwe, na ndiyo yanatuhitimishia kipindi chetu cha Amka Tumsifu Mungu kwa siku ya leo. Nikukumbushe tu mada ambayo tulikuwa tunajadili hapa ni umuhimu wa shukrani. Langu jina ni Athmani Mihula, Mwalimu Onesmo ndiye alikuwa mgeni wangu kwa hapa Dar es Salaam. Sisi hatuna la ziada, tukutakie siku njema na heri ya mwaka mpya. Endelea kutazama Star TV, tukutane juma lijalo muda na siku kama huu. Kwa heri na heri ya mwaka mpya.
Ungana nasi hapa Star TV, kipindi cha Amka Tumsifu Mungu. Tumwimbie pia tujifunze neno la Mungu. Star TV, kituo bora, kutana na Mungu wako. Pia utafahamu shuhuda nyingi za waimbaji wa nyimbo za Injili kutoka ndani na nje ya Tanzania. Ni hapa hapa Star TV kila siku Jumapili. Usikose kutazama kila siku ya Jumapili asubuhi. Njoo pamoja tumshangilie Mungu wetu kwa mema anayotutendea kila siku. Utasikia neno la Mungu na shuhuda.